Ebana, moja kati ya stori kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Dulla Makabila. Ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanafahamika kwa sasa, wanafanya mziki mzuri. Kuna wakina Meja Kunta, kuna wakina Sholo Mwamba, lakini Dulla Makabila ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kuja na ubunifu wa hali yao ama ubunifu wa staili ya kitofauti sana. Lakini moja kati ya ubunifu alioweza kufanya ndani ya wiki hii umeonekana ni ubunifu wa kishamba ama ni ubunifu ambao Watanzania wengi hasa jinsia ya kiume hawajakubaliana nao na hawajapendezewa nao kutokana na comment mbalimbali. Pia na katika WhatsApp status watu wengi wameonesha dhahiri hawajapenda kitendo ambacho ameweza kifanya. Kitendo hicho kiliweza kuhappen siku mbili tatu zilizoweza kupita kuhusiana na yeye kufanya makeup na kuwa kama mtoto wa kike. Kama umfahamu Dulla Makabila unaweza kusema kwamba du, huyu mtoto ni mtoto wa kike wa wapi? Huyu mtoto ni mtoto wa kike maybe wa Mbagala huko. Lakini moja kati ya exclusive interview ambayo ameweza kufanyiwa na Wasafi ameweza kufunguka yote kuhusiana na kitu alichoweza kifanya, kitu ambacho Watanzania wengi hasa jinsia ya kiume wameweza kughadhabika nacho, ni kuhusiana na yeye kuweza kujipodoa na kujipaka makeup vilivyo kuonekana kama mtoto wa kike. Lakini moja kwa moja ameweza kufunguka mengi katika interview aliyoweza kufanyiwa na moja kati ya media ya hapa hapa Bongo, ni kwamba ameweza kufanya hivyo ni kuhusiana na ukubwa wa jina lake na alikuwa akihitaji kuweka tension kubwa kwa mashabiki zake kwa sababu alikuwa na plani ya kuachia ngoma ya Ningekuwa Demu. Alijaribu kuzungumza moja kwa moja na kuingia katika kazi yake ya muziki, kuonekana ni jamaa ambaye anafanya muziki wake wa singeli kwa kufanya kila siku ubunifu. Lakini Watanzania wengi hawajaridhishwa na kitendo hicho, wameona kama ni dalili za ushoga. Mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao waliweza kumposti na hawajalizika na kitendo hicho alikuwa ni mtu mzima Dudu Baya. Aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na kumcrush kuonesha kwamba kitendo hicho hajapendezewa nacho. Lakini mtu mwingine ni msanii kutokea WCB Wasafi, Mbosso Khan. Pia aliweza kuposti video hiyo na kuandika kwamba unachokitaka utakipata, kwamba Dulla Makabila anachokitaka atakipata wakati ukiwadia. Alikuwa ameweza kuandika kwamba anataka mimba. Lakini kupitia interview hiyo Dulla Makabila aliweza kufunguka na kumzungumzia Dudu Baya ambaye pia aliweza kuposti na mtu mzima Maro Mbosso ama Mbosso Khan. Lakini Dulla Makabila aliweza kuzungumzia issue hiyo ya Dudu Baya kuweza kumposti na kuonesha kwamba hajapendezewa na kitendo hicho, kwamba alijaribu kumpigia Dudu Baya lakini Dudu Baya hakuweza kurespond, kwamba atamtafuta kwa muda mwingine, muda wote atazungumza naye kwa sababu yule ni brother wake, mambo yatamalizika kwa staili kama hiyo. Lakini Maro Mbosso ama Mbosso Khan kutokea Wasafi Usafini ameweza kusema akikutana naye ni lazima tu atamrushia ngumi, ni lazima atampiga kwa sababu Mbosso ni kama mdogo wake. Hajafurahishwa na posti yake ambayo ameweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Na hayo yalikuwa ni machache ambayo aliweza kuzungumza kuhusiana na video yake ambayo ameweza kujipodoa na kuposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwake yeye aliweza kuzungumza kwamba video hiyo imevuja bahati mbaya, hakuwa ana lengo la kuvujisha video hiyo. Una maoni gani kuhusiana na wasanii wa Singeli kwa staili ya muziki ambao wanataka kuufanya sasa hivi? Tumeona Meja Kunta alikuja na kiki yake ya kufariki na hatimaye alikuwa ni mzima kutokana na ajali aliyoweza kuipata, wakatengeneza kifo ambacho ni fake death ama kifo ambacho ni fake. Lakini Dulla Makabila juzi kati naye kaja na staili yake hiyo ya kutafuta kiki ili aweze kutoa nyimbo yake kwa kiki ya kuweza kujipodoa ama kujifanyia makeup na kubadili muonekano wake kuwa kama mwanamke. Vipi maoni yako? Unaweza ukaacha comment chini ya video hii kwa kuandika maoni yako kuhusiana na kile ambacho unakiona kinaelekea katika mziki wa Singeli. Lakini moja kwa moja tutazidi kuletea update na habari mbalimbali. Yote hayo utaweza kuyapata kupitia Dimutuz Online TV. Cha msingi ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali.